Kati ya vitu ambavyo tuliamka navyo na tuliwaambia Watanzania kwamba tutazungumza, Simba jana wameingia mkataba wa miaka 5, wametangaza kuingia mkataba wa miaka 5 na watautambulisha rasmi. Lakini wakati wanaanza safari ya kuelekea Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu, tumeona mdhamini wa zamani ameondolewa kwenye jezi pale mbele na akawekwa mwingine. Lakini ukitazama uwajihi wa ile jezi unaona kabisa kwamba kuna kitu kimefutwa ambacho ni SportPesa, ikaja M-Bet juu yake.
Hawakujipanga. Of course hawakujipanga.
Limekaaje hili?
Haikutegemewa kutokea kwenye klabu kama Simba ambayo inajinasibisha kwa weledi, na hii kimekuja katika mazingira ambayo yameshangaza. Unajua kwa nini? Automatically inafahamika kwamba Simba hawakuwa na stock ya jezi ndani ambazo hazina nembo ya mdhamini anayeondoka. Sasa jaribu kujiuliza, si walikuwa wanajua kwamba tuna mkataba mpaka hapa, na walikuwa wameanza tayari kuzungumza kwamba mkataba mpya. Kwa maana hiyo, Fred Vunjabei alipaswa kuhusishwa wakati wao wanakamilisha kwamba bana, hatutakuwa huku, tunatakiwa tuwe na jezi ambazo ziko za namna hii. Unajua kwenye haya mahusiano ya kibiashara kati ya mtengeneza jezi na klabu, mahitaji ya klabu yanafaa kumfikia mtengeneza jezi kwa wakati, na yeye atengeneze kwa wakati ili klabu isipate hasara, isipate matatizo. Kwa mfano kama hivyo, kila mtu sasa anaona kabisa kwamba jezi za Simba zimefutwa kuziba mdhamini wa awali ili kumleta mdhamini mpya, kitu ambacho kusema kweli hakipendezi, ingawa kimeshawezekana, lakini ukiangalia tunakotoka na tunakokwenda na ukiichukua Simba unaona kabisa kwamba haikuleta sura nzuri, lakini kinachowasababishia ni kwamba hawakuwa na jezi. Hata ukienda jezi za watoto zile ambazo wanacheza robo finali juzi za vijana wamefungwa, hapa juu kulikuwa hakukuwa na nini, kulikuwa na nembo kama ya SSC, yani ni Simba Sports Club, lakini tayari maana yake kwamba hawa watu walikuwa wameshaanza kutoka kidogo kidogo, lakini hawakujipanga sawa sawa. Wakati mwingine nadhani wanapaswa kujipanga kuondokana na haya mambo. Huku tumetoka na huku sasa hivi watu wadadisi kweli kweli, yani watu wamezoom mpaka wameiona SportPesa iko kwa ndani.
Ipo kwa ndani. Wilson, Tunalaumu mpango wa muda mfupi ama wa muda mrefu?
Naam. Muda mrefu. Muda mrefu.
Kwa maana ipi? Yaani kuna sehemu gani ambayo ndani ya Simba imelegalega kwenye hili?
Ni issue ya management yote. Unajua, hii ni issue ya management na ninachokiona it's like kuna pressure kubwa sana. Yaani kulikuwa na pressure kubwa kutoka kwa mdhamini ambaye amepita kwa maana ya SportPesa kuja kwenye mdhamini mpya ambaye ni M-Bet. Yaani it's like hawa watu hawakuachana vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo baada tu ya mkataba kuisha, sasa ni kulazimisha huyu mdhamini mpya ambaye tumempata apatikane, vitu vya haraka. Yaani watu walikuwa wanauliza. Unajua maswali yameanza tangu ujuzi wakati wanamtangaza kocha. Kwenye zile banners za nyuma hakukuwa na mdhamini yoyote. Ashiria mbali main sponsor, hata wale wadhamini ambao tulikuwa tumewazoea ambao wanatokana na Mo mwenyewe wala hakuwepo. Kulikuwa tuna bana jeupe lina nembo za Simba. Nafikiri maswali yameanzia hapo kwamba jamani, Simba msimu huu wanakwendaje? So umeelewa? Kwa hiyo ni tukio ambalo kusema kweli limetia doa, limetia aibu. Hii ni 2022 boss. 2022 Simba kufanya vitu vya aina hii inasikitisha kidogo.
Tena Huruma, speaking of Mo, nakumbuka Mo katika tweet zake huko nyuma aliwahi kuzungumzia kuhusu mdhamini ajaye anayeweza kufanya biashara na Simba, kama watu wanakumbuka.
Yes.
Na alikuwa na mahitaji ya mdhamini ambaye anaweza kuja Simba. Tayari ilikuwa imeshaanza kutengeneza maswali.
Na mzunguko wake wa maelezo pale ulikuwa unazungumzia uchache wa pesa ambao wanaipata.
Amepata kutoka SportPesa.
Udogo kiwango, alikuwa anazungumzia kiwango ambacho mdhamini mpya anapaswa kuwa nacho. Na lakini watu unajua huko mitandaoni kuna maneno yanasemwa, lakini mimi nafikiri Simba pia wamemtafuta mtu ambaye wanaweza wakafanya naye kazi vile ambavyo wao wanaona kuna urahisi au vizuri. Siwezi kusema kwamba kwa nyuma ilikuwaje, lakini Ukiangalia ni taarifa nilizokuwa nazo mimi, huu mkataba ni mkataba kati ya M-Bet na timu main team tu peke yake, yani Simba ile tunaiona Simba
Senior team.
Senior team.
senior team peke yake, main senior team. Lakini Simba Queens sijui under age zote haziko kwenye huu mkataba. Maana yake ni kwamba bado wanaweza wakatafuta wadhamini wengine kwa ajili ya timu zake nyingine. Simba Queens wanaweza wakatafuta wadhamini wao wengine, sijui vijana wanaweza kutoa wadhamini wao wengine. Kwa maana hiyo kwamba kuna flexibility kwenye kama SportPesa haikuwa hivyo.
Na
SportPesa nafikiri mpaka wanawake walikuwa wana cover kila kitu.
Walikuwa na pia wachezaji, timu ilikuwa inashiriki hata kwenye kufanya promotion ya kampuni.
Hiyo nafikiri kila sehemu itakuwepo. Itakuwepo.
Sasa kuna kitu kimoja
Lakini pia unajua watu wanafikiri kampuni hii kama ndogo eh? Lakini unajua ukiangalia in numbers, halafu ni kampuni kubwa pia ya muda mrefu, kubwa, ina watu wengi.
Na kutambulisha mchezaji, stahiki ni ipi kwamba unapotambulisha ashike jezi ya klabu ambayo inacheza kiwanjani kwenye michezo ama hata training kit?
No, jezi ya inayocheza kiwanjani.
Unajua mimi wakati nazungumza makosa ya Simba, mimi niliposti wakati anatambulishwa kocha Zoran, jezi ambayo alishikishwa kwanza imegeuzwa nyuma mbele, alafu ni jezi ambayo inaonekana hata kama ni training kit haikutumika msimu uliopita.
Nyuma mbele hiyo manake inaficha pia, inawezekana kulikuwa na mdhamini yule ambaye anaondoka.
huyu ambaye tunamsemesha.
Sawa.
Lakini pia
Lakini sasa unaona hivyo sasa. Ukificha nyuma mbele maana kwani jezi ni wapi?
Sisi ni mbele.
Jezi ni mbele.
jezi ni mbele.
Sawa. Prime area ya jezi ni hapa kifuani, ndiko panakoonyeshwa. Unaona hii picha, yes. Na ndio hii sasa hii. Sasa hii mbele hii, hizi ndizo walizovaa wakati wanaondoka. Hiyo mbele kuna M-Bet. Hawakutaka kureveal wakati huo. Unaona sasa ilivyo?
Yaani tayari M-Bet alikuwa kishakaa.
Alikuwa tayari hapo, lakini sasa hatuwezi kutambulisha sasa. Kuna siku ya kutambulisha watu tumeingia mkataba na hawa. Unaelewa? Usema ukweli, lakini haijakaa sawa sawa.
Kuna mijadala mingine ni mijadala ya kitiba. Nini ambacho Simba wafanye au vilabu vyetu vya Tanzania kutokana na haya ambayo tumeyaona?
Hichi kitu wao walikuwa wanajua yani wao msimamo wao nini na msimamo wa kampuni wanaofanya nao kazi ni nini. Haikuwa jambo la jana juzi, ni process wao walikuwa wanaijua kwamba bana huyu tutashindana naye mwisho wa siku.
Jambo la haraka.
Kwa hiyo lakini walipaswa kumwambia Fred tu, bwana Fred, kuna jambo hili. Aidha wawaletee jezi plain tu ambazo hazina mdhamini, tutakuja kumwandika baadaye, au tuko kwenye nafasi nzuri na huyu tunamtoa. Kwa hiyo amweke simple.
Jemedari, hata kwa vijana, ina maana jezi ya vijana haina logo, inaandikwa SSC kama tuko mwaka 92.
Ndio maana nasema watu hawakujipanga sawa sawa. Na mimi kwangu hilo lina fall moja kwa moja kwa viongozi, kuanzia wao wanaokaa kama board na wakija chini huku mtendaji na secretariat yao walipaswa kufanya hii kazi sawa sawa.
Okay, tutarudi baadaye kwa ajili ya kimataifa, lakini tunaenda kutoa 500,000 nyingine.